Haya unayosikia ni masikio yangu yako madhubuti au hacha historia ndefu, lakini ukikaa tu hivi nyumbani au ofisini au baa au kanisani au msikitini, popote pale ambapo unaweza ukakaa, kitu gani kinakujia kichwani kwako? Wapi ulikosea? Nini ufanye? Au wapi hutorudia kufanya kosa? Au ni malaika?
Kweli mi kitu ambacho najutia nisema labda kumwamini mtu kumwangalia.
Kumwamini mtu kwa kumwangalia.
Yes. Sikuwa makini kabisa kwa huyu mtu ambaye nilikutana naye, sababu nilivyokutana naye mara ya kwanza nilitumia mpira, mara ya pili nikatumia mpira, mara ya tatu alikuja nikashtuka, akanambia, nikamwambia mbona kama naona mpira hamna, akanambia umetoka.
Haukuwa
Nikamwambia umetoka, mbona hujaniambia? Akasema mwenyewe nilikuwa sijagundua. Kweli niliangalia dokta, nikauona mpira hadi niliutoa mwenyewe na mkono. Sasa nilipofika nyumbani nikaa siko sawa, sababu before kukutana naye nilikuwa nishapima kama mara tatu, niko tu vizuri. Kwa hiyo nilivyokaa nikamwomba, nikamwambia samahani, naomba tuende tukacheki afya. Nilipomwambia hicho kitu alikuja kama kwa ukali. Twende
Kwa nini kwanza haukutaka kucheki afya? Kwa nini pili?
Yaani ndo hiyo shida ambayo ni mistake ambayo nilifanya mwanzoni. Yaani sababu nilivyomwambia mara ya kwanza alikataa, tukakubaliana kutumia mpira. Kwa hiyo sasa sijajua.
Elimu yako, mtazamo wako, mpira ni suluhisho la HIV. Kwa nini uliamini akitumia mpira utakuwa uko salama?
Japo hapo nilikosea dokta. Yaani mwenyewe najilaumu sana. Sababu ni mtu ambaye kiukweli nilikuwaga naogopa sana. Lakini sijajua wapi. Yaani kuna muda nikikaa,
Ni ajali, maana ajali hujui utapata saa ngapi.
yaani kuna muda nikikaa dokta nakufuatilia sana mtandaoni, hamna siku inapita sijakufuatilia. Yaani kuna muda nikikaa huwaga naona tu natamani kulia nikikuona unaongea.
Unatamani kulia kwa sababu ipi?
Ile siku nimepima napewa kipimo. Nilipoteza kabisa direction. Yaani niliona siko sawa. Sasa nikakumbuka kuna siku nilipita mtandaoni nikakuona unafundisha. Nikaangalia wewe. Yaani nikaa napenda tu kupita, yaani nikishaingia TikTok nakutana na page yako inapita. Na nikiona natulia naangalia. Kwa hiyo siku nimetoka kupima. Yule daktari akaniambia sijui. Yaani aliongea maneno magumu. Takiwa uanze dawa sijui nini nini, yaani kesho uende sehemu fulani waambie 1 2 3 wakupime sehemu ambayo ina CTC uanze dawa. Mimi nikawa tu namsikiliza. Nikamwambia hakuna njia nyingine ya kupona? Akasema haipo. Nikamwambia basi naomba nikae hata kama muda fulani nirudi tena nipime. Haiwezekani. Kwa hiyo nitakuwa ufanye hivyo, nipe namba zako, nitakuwa nakutafuta. Sasa nimerudi nimekaa nyumbani nikajiona nimekosa amani kabisa, yani naona kama maisha yangu yameishia pale. Nikakaa nikakumbuka kuna siku nimepita mtandaoni nimemwona dokta anaongea. Nikarudi nikakufuata. Yaani ile ile siku ndo siku niliochukua namba na ndo siku ambayo nilituma hela dokta unipe dawa. Sababu ni yaani imani yangu yote ilikaa kwako. Nikasema sihangaiki kwenda popote, sifanyi chochote. Naomba tu nitumie dawa basi itanisaidia. Natoka ulivyonitumia dawa moyo wangu ukatulia kabisa. Yaani nikajiona na amani. Kwa hiyo kadri siku napita na kusikiliza, unafundisha, watu wanauliza maswali, unajibu. Nikawa na mimi sasa sema okay. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi sana nimejifunza kupitia vile watu wanavyouliza, unakuwa unawajibu.
Kutokana na kazi zako na dawa unatumia kwa jinsi ilivyoelekezwa.
Sasa.
Asubuhi saa 12 nachukua maji lita 1 napasha nakuwa vuguvugu na kunywa. Saa 1 kamili nachukua ile chamiti nachemsha na kunywa ikiwa ya moto. Ikifika sasa sababu saa 2 nakuwa kazini. Kwa hiyo nachokifanya nilinunua chupa. Nachemsha uji.